Na mtazamaji wangu, natumai ubuheri wa afya, mie ni salama na mzima. Karibu kwenye taarifa zetu za Undugu Matukio. Yajayo ni vidokezo. Rais William Ruto ahidi kufanya kila jitihada kuona kwamba ndoto ya Odinga AU inatimia.
Sisi wote tumekubaliana, Wakenya wamekubaliana, serikali ya Kenya mimi naongoza, tumesema baba ndiye atakuwa kiongozi wa bara letu la Afrika. Tutamshika mkono, tutamuombea, tutamfanyia campaign na bara letu la Afrika wamekubali.
Walimu wa sekondari wa hapa kuendelea na mgomo wao hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa.
Sisi kama walimu wa Lamu tunaungana na walimu wote wa shule za upili katika our country kusema hatuendi shule.
Serikali yahimiza mikakati zaidi ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa Mpox nchini.
As a continent requires 10 million doses of the Mpox vaccine. Discussions from the Africa CDC indicate that Africa would be able to get about 2 million doses of the vaccine by the end of the year.
Na wakazi wa eneo la Chuda, kaunti ya Mombasa, walalamikia unyakuzi wa ardhi iliyotengewa ujenzi wa barabara.
Public utility. You cannot give orders or give instructions or give a permits for someone to come and construct here. Whoever is constructing here, nendo ufanye huko kwako mbele.
0782705705, nieleze ni wapi unatazama runinga ya Undugu. Mie wako Sebastian Maria, nitakuwa naye Priscilla Mwangi atakayekuwa ananisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Tuandamane. Rais William Ruto amesema kuwa serikali yake imeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kuwa kinara wa upinzani Raila Odinga anaibuka kidedea katika kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa muungano wa Tume ya Afrika AUC. Akizungumza katika siku ya pili ya ziara yake ya siku 4 eneo la Nyanza, Rais Ruto amesema kuwa atahakikisha kampeni ya Odinga kuuza sera zake kwa viongozi wa mataifa mengine Afrika inakuwa ya kufana. Rais ameweka wazi kuwa tayari marais wa mataifa ya Afrika Mashariki wamemhakikishia uungwaji mkono kwa kiongozi huyo wa ODM. Katika ziara hiyo, rais ameorodhesha baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo anapania kutekeleza katika kaunti za Nyanza. Victor Kayanda ana taarifa hiyo.
Siku ya pili ya ziara ya Rais William Ruto eneo la Nyanza, na rais akapokelewa kwa shangwe na wenyeji wa eneo hilo ambalo ni ngome ya kiongozi ambaye amekuwa mpinzani wake kwa muda mrefu. Halaiki ya watu wakijitokeza barabarani ili kumpokea Rais Ruto mjini Homa Bay ambako alianzia ziara hiyo.
Homa Bay hamjambo. Amoso ujodhurwa.
Katika ziara hiyo, rais amezindua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo mradi wa maji eneo la Oyugis na barabara kuu ya Rusinga miongoni mwa miradi mingine.
Mimi nimefika leo Homa Bay kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hapa tuweke paya na tutengeneze port na tutengeneze fish market. Mimi nilitumana makontrakta wamekuja na nimekuja kuangalia hiyo kazi na nimeridhika ya kwamba hiyo kazi hiyo ya fish market kabla ya Disemba mimi nitakuja kufungua hiyo fish market muweze kuendelea na biashara ya watu wa hapa Homa Bay.
Sisi tumekuja hapa na kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa mambo ya maendeleo, kwa sababu juzi tumemaliza mambo ya siasa. Tumesema sasa sisi zote tuungane, tupange mambo ya maendeleo.
Niliwaambia tutawapangia mambo matatu, ya kwamba tutaweka cold rooms ndio samaki yenu isiwe inaharibika. Niliwaambia tutawapangia mahali ya processing ndio muweze kuongeza dhamana kwa ile samaki mnatoa kule baharini.
Na niliwaelezea ya kwamba tutakuwa na wholesale market na retail market.
Hata hivyo, Rais Ruto akitumia nafasi hiyo kuwahakikishia wenyeji wa Nyanza kuwa atafanya kila jitihada kuona kwamba Odinga anachukua nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Tamko la rais likiungwa mkono na naibu wake Rigathi Gachagua.
Wote tumekubaliana ya kwamba Raila Amolo Odinga atakuwa kiongozi kwa mapenzi ya Mungu wa Afrika mzima. Sisi wote tumekubaliana, Wakenya wamekubaliana, serikali ya Kenya mimi naongoza, tumesema baba ndiye atakuwa kiongozi wa bara letu la Afrika. Tutamshika mkono, tutamuombea, tutamfanyia campaign na bara letu la Afrika wamekubali.
Mambo ya siasa rais amepanga, tumemaliza. Yule mzee wetu baba aende Afrika akuwe kiongozi wetu. Tumekubaliana, tumekubaliana. Hata mimi nimefurahi vile mmetukaribisha hapa. Unajua mimi sikuwa nimejua siri ya kukaa na nyinyi. Sasa nimejua siri ya kukaa na nyinyi ni sisi kuwa watu ya baba. Sasa tuko pamoja.
Rais vile vile ameendelea kuhubiri amani na utangamano miongoni mwa Wakenya, akisema hatua ya kubuni serikali yenye sura ya kitaifa ililenga kuwajumuisha Wakenya wote serikalini.
Sasa nyinyi watu wa Homa Bay mnakubali hiyo maneno?
Ziara ya rais inaendelea huku sasa akitarajiwa kutua kaunti ya Siaya.
Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Victor Kayanda, Undugu.
Kwa siku ya nne sasa, walimu walioko chini ya muungano wa KUPPET kutoka kaunti mbalimbali wamezidisha mgomo wao wakisisitiza kuwa hawatarejea madarasani hadi pale ambapo matakwa yao yatashughulikiwa kikamilifu. Walimu wamepuuza nyongeza mishahara iliyotangazwa na TSC hapo jana wakisema kuwa ni kidogo mno. Aidha, wamewaonya walimu wakuu dhidi ya kuwalazimisha kurejea kazini. Mary Chalo anatuarifu.
Shughuli za masomo katika shule za sekondari nchini zimeendelea kulemazwa kwa siku ya nne mtawalia. Hii ni kufuatia mgomo wa walimu walioko chini ya muungano wa KUPPET. Walimu hao wamepuuza nyongeza ya mishahara iliyotangazwa na TSC hapo jana, wakisema kuwa ni finyu mno. Aidha, walimu hao wamewaonya walimu wakuu dhidi ya kuwalazimisha kurejea kazini ilhali matakwa yao hayajashughulikiwa.
Langu ni kuambia wale walimu wakuu wa shule za sekondari ambao wanaletewa forms wajaze na TSC wapeleke majina kule Nairobi ati ni nani anaenda shule na ni nani haendi. Mimi nawaambia hivi, wafanye hiyo kazi, lakini sisi kama walimu haturudi shuleni mpaka matakwa yetu yote yatimizwe.
Katika kaunti ya Lamu, walimu wamekataa katakata kurejea darasani, wakiamua kuandamana na kuzunguka mji wa Mpeketoni huku wakionyesha ghadhabu zao kuhusu jinsi serikali imedinda kushughulikia malalamishi yao.
Kwa hivyo sisi kama walimu wa Lamu tunaungana na walimu wote wa shule za upili katika our country kusema hatuendi shule.
Agizo langu nalisikiza kwa mtu mmoja tu, SG, ambaye ni Akelo Misori, akisema imeisha ni basi.
Walimu hawa wakizidi kushinikiza matakwa yao ikiwemo kurejeshwa kwa bima ya afya kwa walimu ambayo kuondolewa kwake kulionekana kuwaghadhabisha walimu wengi.
When we say that CPG is a monster, they should listen like yesterday. Yes. 10 job groups times 3. Yes. 30 years in the service. Yes. That is not a joke. Yes. And then you are going to be promoted and deducted up to 2,500. Yes. Who does that in this world?
Zaidi ni medical cover. Minet imetutesa sana. Personally niko na experience ya Minet kututesa. Kwa hivyo Minet must go.
Aidha, wamezidi kuwatahadharisha wazazi kutowatuma watoto wao shuleni kwa muhula wa tatu, kwani hawatapata walimu shuleni. Haya yanajia wakati ambapo wanafunzi kutoka shule kadhaa walirudi shuleni na kurudishwa nyumbani.
Ningependa tu kuwatahadharisha wazazi kwa kipindi hiki, tafadhali tukae na watoto wetu nyumbani, kwa sababu ukiachilia mtoto wako aende shule hakuna mwalimu wa kumwangalia. Kwa hivyo unapoachilia mtoto wako aende shuleni, umemwachilia kwa ulimwengu. Kwa hivyo wazazi, tukae na watoto nyumbani mpaka tutakaposema mgomo umesitishwa.
Muungano huu wa walimu wa shule za upili unaonekana kuzidi kuendelea hata baada ya mahakama kusitisha mgomo huo, na katibu mkuu wa muungano huu wa KUPPET Akelo Misori kusema kuwa wapo tayari kukabiliana na TSC kotini.
The union lawyers are seized with the matter and they have since moved to seek an interpretation of the said orders.
Hii ya tume ya TSC kupeleka mgomo wa KUPPET kotini ukizua tumbo joto miongoni mwa vyama kadhaa ikiwemo vyama vya muungano wa wafanyabiashara ambao umenyoshea TSC kidole cha lawama kwa kuhepa majukumu yake kwa walimu wa shule za upili.
Simbo, mgomo itaendelea. Rahisi sana, mgomo itaendelea kama hawataki. But the hindrance is TSC. They need not to bully KUPPET. They need to humble themselves and sign the agreement on a return to work way.
Muungano huu wa KUPPET ukionekana kuzidi kusimama kidete kwa kuendeleza mgomo wao. Mary Kyalo, Undugu TV.
Naam, nikisalia na masuala ya elimu ni kwamba katibu wa elimu ya juu na utafiti Dr. Beatrice Inyangala anasema kuwa baadhi ya maafisa wa serikali wamewaghushi habari kuhusu wanafunzi na kusababisha mtafaruku kuhusu ufadhili wa wanafunzi wa vyuo vikuu. Akizungumza katika chuo kikuu cha Embu wakati wa hamasisho kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu, Inyangala amesema kuwa kwenye stakabadhi za kuomba ufadhili wa masomo, machifu wamekuwa wakitoa habari ghushi, hatua ambayo imewanyima wengi wa wanafunzi ufadhili unaostahili.
Funding model iko na hiyo principle ya kutambua kwamba in life hatufanani, tuko na mahitaji tofauti, tuko na uwezo tofauti. Sasa serikali imesema wale wanajiweza walipe juu kidogo, wale hawajiwezi tuwashikilie mkono kabisa, walipe kiasi ya chini.
Mimi naomba serikali yetu tukienda mbele, first wanafanya engagement ya watu, then after engagement ya watu wanafanya rollout ili kila mtu akuwe on board ikifika maneno ya masomo yetu na any other program ambayo inaletwa na serikali yetu.
Naam, serikali ya kitaifa haitafanya kipaumbele chanjo dhidi ya ugonjwa wa Mpox nchini. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa huduma za afya Dr. Patrick Amoth. Amoth amesema kuwa japo kuna visa viwili vilivyoripotiwa mpakani Taita Taveta na Malaba, serikali inahimiza zaidi mikakati ya kuzuia maambukizi kuendelea kupatikana. Aidha, dozi milioni 2 za chanjo zinatarajiwa nchini.
As a continent requires 10 million doses of the Mpox vaccine. Discussions from the Africa CDC indicate that Africa would be able to get about 2 million doses of the vaccine by the end of the year if you have discussions with the manufacturer, that is Bavarian Nordic in Copenhagen. However, you must remember that Mpox is endemic in Nigeria, unlike Kenya, which reported the first case of Mpox this year. The burden of disease is greater in Nigeria, and therefore the allocation of the vaccines will be based on the burden of disease. We are still in phase one, where we have less, in terms of our response plan, we have three phases. Phase one, less than 99 cases. Phase two, 100 to 1,000 cases. Phase three, more than 1,000 cases spread all over the country. So for now, vaccine will not be a top priority.
Na mwezi mmoja baada ya Rais William Ruto kufutilia mbali baraza lake la mawaziri kutokana na shinikizo kutoka kwa Wakenya, waziri mpya wa afya Daktari Deborah Barasa amekabidhiwa rasmi afisi na mtangulizi wake Susan Nakhumicha. Daktari Deborah anapochukua usukani wakati ambao ugonjwa wa Mpox unahangaisha mataifa ya bara Afrika. Kenya imerekodi visa viwili vya maambukizi ya ugonjwa huo katika maeneo ya mipaka ya Taita Taveta na Malaba.
I could read through you. So we will give you one or two questions for each one, each of them, and then we can close.
I think there's always room for improvement when you have a responsibility ahead of you. So there are things that we could have done better, maybe.
Under the circumstances, and I want to take it as a part of the journey of this job. Even when you think you are doing good, you remember the law of unintended consequences, that you have planned to do the very best, but you end up with unintended consequences. For example, I really regret the time the doctors were on strike. It was quite a low moment for us as a ministry, having to see that there are patients who need to be served and the doctors are not there to serve them. I must say that is one of the things that really was a low moment for me as I worked here. But otherwise, we managed very well. Even during that time, we still worked as a team and managed the situation as bad as it were. So I think for me that would be the downside of my tenure here. And advice to my incoming sister, I don't think this time is enough for me to give you enough advice. But what I can say is that as a leader, there's no written, the way you do your things, except that you have the Constitution of Kenya, you have the Health Act, you have the act that we did recently, you have the ministry policies. So if you work within that parameter, you should be able to navigate.
Na bunge la kaunti ya Kiambu limepitisha sheria ya kudhibiti vilabu na baa pamoja na maduka ya kuuza vileo katika kaunti ya Kiambu na kuweka faini kwa yeyote atakayepatikana akienda kinyume na sheria hizo.
For a distributor who will be found, and we say that we'll be doing a laboratory test, who will be found brewing an illicit brew, he will be fined a fine of 2 million or 2 years imprisonment or both. For a manufacturer, he will be fined a fine of 10 million or an imprisonment of 10 years or both. Because we need to regulate.
Tumeangalia na tulikuwa na tumefanya public participation kwa vikao mingi sana kwa county, na venye tumeonelea ni tukuje na hii bill ya tuhusishe watu wote, wauzaji, wenye wanatumia na wenye wanafanya hiyo biashara. Tumewaangalia wote na tumeonelea na tumeweka recommendation zao zote hapo. Kwa hivyo hii bill ni ya kila mtu.
We realize that the wines and spirits is what most of our youths are concentrating on taking, and that is what is destroying our youth. So we have done the zoning such that it is not going to be sold within the local setting.
Nami nisome jumbe mbili tatu zilizotufikia kwenye meza yetu ya habari. Jackson Chalo anasema nawapata live on air nikiwa Kwale County, Lunga Lunga. Ni Peter Kavita kutoka Sinai, ABC Matuyata, natazama nikiwa nyumbani Sinai. Nami nichukue pumziko fupi, usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Wanasema kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha.
I run to school just because of education. Education is the key to success.
Kiu cha elimu kimewalazimu wadau kujitokeza kuimarisha sekta hiyo.
Nataka nihakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata masomo.
Masomo wapewe. Ni kwa nini? Tunataka kuinua maisha na tunataka kuempower especially the youth. Wawe empowered with skills.
There will be no child who will lack school.
Lakini je, hatma ya wataalamu hawa wanaofuzu ni ipi?
We want to become innovative. We want to become creative.
Ungana nasi kila siku ya Ijumaa katika Undugu Leo na Undugu Matukio, ufahamu yote yanayohusu elimu humu nchini.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani.
Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Mtazamaji wangu, karibu tena tuweze kuendelea. Kamishna wa kaunti ya Embu Jacob Bow amesema kuwa vitambulisho vya kitaifa 6,400 vipo tayari kuchukuliwa, akisema wamiliki wa vitambulisho hivi ni waliojisajili kupata vitambulisho kati ya mwezi Septemba mwaka jana na mwezi Julai mwaka huu. Aidha, ameomba wenyeji wa Embu radhi kwa kucheleweshwa kwa vitambulisho hivyo.
Wale watu walikuja, walienda kwa Huduma Center kufanya replacement ya IDs. Kuna wale watu walipoteza ID na wengine pengine walikuwa nataka kubadilisha particulars kutoka mwezi wa 9 mwaka wa 2023 last year mpaka Julai mwaka huu. So hizo IDs zimeletwa, ziko kwa Huduma Center Embu. Ni idadi ya IDs 6,400. Na hizo IDs zilikuwa zimekuwa processed kupitia kwa Huduma Center ya Embu. So tunahimiza wananchi, tunatangazia wananchi kwamba hizo IDs ziko ready, wakuje wachukue. Wale wali apply for replacement. Kuna wale pengine walienda kwa maofisi ya ID, ile original ama ile initial registrations, hawa wataendelea tu kupata hizo IDs kutoka kwa maofisi ya registration katika vituo vya utawala. Ya pili ni ya kwamba idara ya registration ya watu imeongeza capacity ya kutoa IDs. Vile unajua nationally, maybe kutoka mwezi wa 3, mwezi wa 4 tulikuwa na delays kwa sababu mashini ya producing IDs zilikuwa zimeharibika huko Nairobi, lakini sasa serikali imesha nunua ama procure zile machines mpya na production inaendelea vile inafaa.
Na Gumosi Gopili hadi kaunti ya Mombasa, ambapo wakazi wa eneo la Tudor kaunti ya Mombasa wamelalamikia unyakuzi wa ardhi iliyokuwa imetengwa kwa shughuli za ujenzi wa barabara. Hii ni baada ya ardhi hiyo kupewa kiongozi aliyechaguliwa katika eneo hilo ambaye sasa anajenga mkahawa unaozuia shughuli za kawaida katika eneo hilo. Wakazi hao sasa wameomba serikali kuingilia kati, huku wakiwataka wanaohusika kubomoa jengo hilo na kusitisha shughuli zote katika eneo hilo.
Wanabiashara katika eneo la Tudor, kaunti ya Mombasa, wamejitokeza kulalamikia unyakuzi wa ardhi ya umma inayohusisha kufungwa kwa barabara katika eneo hilo na kuwazuia kufanya biashara zao kama ilivyokuwa hapo awali.
This is a public utility. You cannot give orders or give instructions or give a permit for someone to come and construct here. Whoever is constructing here, nenda ufanye huko kwako mbele.
Watu ambao wanajaribu kuchukua nafasi kidogo ambayo tumepata kufanya biashara, Wanatuzibia entrances na kujenga vitu ambao havifai mbele yetu, kana kwamba sisi hatufai kufanya biashara.
Ardhi hiyo iliyokuwa imetengwa katika shughuli za ujenzi wa barabara na kama maeneo ya kuegesha magari, sasa imegeuzwa na kutumika katika shughuli za ujenzi wa hoteli baada ya kiongozi katika eneo hilo kunyakua ardhi husika. Wanahusika katika unyakuzi huo wanakisiwa kujaribu kunyakua ardhi nyingine katika eneo hilo miezi 3 iliyopita ambapo hawakufaulu.
This issue started 3 months ago when they wanted to grab my plot inside there. Nikawatoa ndani ya plot yangu, wasigrab, wakaona hawajatosheka. Sasa wamekuja hapa nafasi yangu hii, nafasi yangu ya parking. Yes, it's a road reserve, lakini nafasi yangu ya barabara watu kupita na parking. Biashara zangu zimefungiwa pale, sina mahali pa kuingia, wamefunga kabisa.
Nawaambia mudemolish into next 24 hours, ama sisi wenyewe wakazi wa Chuda tutakuja kuibomoa.
Wakazi hawa sasa wameitaka serikali kuangazia tatizo hili, huku wakimtaka gavana wa kaunti hiyo kutumikia wananchi kwa usawa na kuangazia matatizo ya unyakuzi wa ardhi katika kaunti ya Mombasa kwa ujumla.
Gavana wa Mombasa, na tusiogopane, manake Kenya si ya wanasiasa. Kenya ni sisi tulipa ushuru. Na sisi ndo tumempitisha akiwa pale. Kwa hivyo yeye haezi peana idhini kwa rafiki yake ambaye ni mwanasiasa mwenzake kuja kumjengea huyu mama hapa na kumrambia shamba lake. Hatutakubali, hiyo ni ufisadi.
Serikali ya kaunti ya Mombasa, Waziri Amado, unachukua lisali ngapi, dakika ngapi kuja kusuluhisha matatizo ya ardhi pwani? Hii si Chuda peke yake, lakini ni muhimu maofisa wako waje waangalie swala hili, kwa sababu tunataka suluhu ya kudumu.
Francis Auma, afisa kutoka shirika la Muhuri Rapid Response, aliapa kutumia njia za kisheria ikiwemo kwenda kotini ili kuhakikisha wakazi wa eneo hilo wamepata haki.
Tutatumia njia zote za kisheria. Hivi sasa tunavyoongea tunaenda kotini kwa niaba ya hii familia, hiyo ni one. Na kule pia koti ikipiga kule, sisi tunapiga na huku. Hawatajenga hapa.
James Mwangi, Undugu TV.
Na sasa tuangazie upande wa biashara ambapo Reverend Joseph Muke anayesimamia makanisa ya ABC Changoma Sub-Pastorate katika kaunti ya Makueni alitoa wito kwa washiriki wa kanisa la ABC kujiunga na shirika la uwekezaji la ABC Empowerment Sacco, akisema kuwa limewasaidia wengi kujiendeleza kimaisha kupitia mikopo inayotozwa kwa riba ya chini. Leo kwenye makala ya Undugu Biashara tunaangazia shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco ambalo linatoa wito kwa washiriki wote wa kanisa la ABC kujiunga nalo.
Siku za hivi karibuni mashirika ya mikopo na uwekezaji yamekuwa ya msaada kwa baadhi ya makanisa ambayo yanahitaji kuendeleza miradi tofauti ya kanisa. Shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco ni shirika lililoanzishwa na kanisa la ABC ili kuyasaidia makanisa kuwekeza na kuchukua mikopo ya kuendeleza miradi tofauti na pia Wakristo kujiendeleza kibiashara. Kulingana na Reverend Joseph Muke anayesimamia makanisa 10 ya ABC Changoma Sub-Pastorate eneo la Mbooni katika kaunti ya Makueni, shirika la ABC Empowerment Sacco limeweza kusaidia asilimia kubwa ya washiriki wa makanisa hayo katika mambo tofauti kupitia mikopo inayotozwa kwa riba ya chini kabisa.
Jina langu naitwa Reverend Joseph Muke. Mimi ndiye in charge wa Changoma Sub-Pastorate ambayo iko na makanisa 10. ABC Empowerment Sacco yetu inapeana mikopo, na hiyo mikopo inakuwezesha kufanya mambo mengine mengi ambayo labda ungeweza kukwama kwa njia tofauti. Lakini ukiwa na hiyo mikopo na huo uwezo unaotoa kwa sacco yetu, unaweza kufanya mambo yako vizuri sana, ukaweza kuendeleza maisha yako na mambo yako hayataweza kukwama hata kidogo.
Akilisifia shirika hilo, Reverend Muke alisema kuwa katika eneo lake kuna vikundi kadhaa vya shirika hilo ambavyo vinawaleta pamoja wanachama kufanya shughuli zao zinazohusiana na uwekezaji wakisaidiwa na mratibu wa eneo hilo.
Na katika Changoma Sub-Pastorate tuko na vikundi kadhaa za ABC Sacco ambao washirika wake wameweza kunufaika sana katika shughuli hizo.
Majukumu yake kama kiongozi wa maeneo hayo ni kuhakikisha wanachama wanajiwekea akiba kila mwezi kulingana na mapato yao, kulipa mkopo wao kwa wakati ufaao na pia kuwahamasisha jinsi ya kutumia mikopo yao.
Mimi kama in charge wa hili eneo, Reverend Joseph, ninawahimiza Wakristo wote ili waweze kujiunga na ABC Empowerment Sacco ambayo imeweza kusaidia watu wanapochukua mikopo, kuwekeza na kuendeleza biashara zao na mambo yao mengine yote waweze kufaulu maishani.
Aidha, Reverend Muke alitoa wito kwa washiriki zaidi wa kanisa la ABC kujiunga na shirika hilo ili kuwa na uwezo wa kufanya maendeleo katika boma zao ikiwemo kuwasomesha watoto wao na kuanzisha biashara bila kulemewa.
Basi mimi kama Reverend ambaye nimesimamia hili eneo, ninaomba ili watu wote waweze kuchukua huu mwelekeo wa kujiunga na Sacco ili hata tuweze kuwasomesha watoto wetu, tuweze kuwa na biashara nzuri, tuweze kuwa na mambo ambayo tunaweza kujiendeleza vizuri sana katika maisha yetu. Tufanye hivyo na Mungu atatubarikia, atabarikia kazi ya mikono yetu, maana tunapoingia katika Sacco ule kule kuwekeza na zile mambo yote tutakayofanya, Mungu ataweza kuibarikia na tutaweza kunufaika na mwisho wake tutaona matunda mema.
Caro Christopher, makala ya Undugu Biashara.
Taarifa hiyo ya makala ya Undugu Biashara inanipa fursa ya kusoma jumbe mbili tatu. Undugu TV natazama taarifa na familia yangu nikiwa Kangemi. Naitwa Evans Anjimbi. Mungu abariki sana. Ni Jacob kutoka Kadhungu, umepokea habari kwa njia mwafaka sana. Ni Hamisi Mwaivu na mtazama nikiwa Makina. Pongezi Undugu. Na hapo tunatamatisha taarifa zetu za Undugu Matukio. Nimekuwa wako Sebastian Maria naye Priscilla Mwangi kwenye lugha ya ishara. Nasema asante kwa kutazama runinga ya Undugu na kutakia usiku mwema. Kwaheri.